Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili hausiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, sipo kuanza kusearch, si kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia moja kwa moja ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bwana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii ukitokea Tanzania maeneo yapi? Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania, yani uko nje ya mipaka ya Tanzania, usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga? Hapo nazungumzia mabingwa wa kihistoria, wenyewe wanapenda kujiita hivyo. Ukiwaita hivyo wanafurahi kabisa, ama ukipenda kuwaita waite wananchi wenye timu yao. Sasa unafahamu Young African msimu uliopita mafanikio ambayo wameweza kuyapata ni kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara, wakiweza kupata nafasi ya ushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao ambao unakaribia kuanza, au unaanza mwezi wa 9, wataanza kushiriki na wao pia. Pia mafanikio mengine ni kuweza kufika hatua ya fainali kwenye kombe la FA, lakini haikuwa bahati yao kuweza kulichukua. Mafanikio mengine kuweza kuchukua kile kikombe cha Mapinduzi Cup kule Zanzibar, baada ya kuweza kumpiga Wekundu wa Msimbazi. Sasa hayo pia ni mafanikio ambayo wameweza kuyapata msimu uliopita. Sasa maboresho yameshaanza kwa ajili ya msimu ujao. Kikosi tayari kimeshaandaliwa vyema kwa ajili ya mashindano yajayo. Hapa nazungumzia klabu bingwa, ligi kuu na makombe mengine ambayo watakaoweza kushiriki. Utaweza kushuhudia ubora wa klabu ya Yanga, na maboresho hayo yanahusishwa na kwenye masuala ya usajili. Unafahamu kama sasa hivi ni kipindi cha usajili, dirisha kubwa kabisa limefunguliwa tokea mwezi wa 8 mwanzoni. Aliweza kushuhudia wachezaji mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wakiweza kutua Young Africans. Sasa swali kubwa ni kuhusiana na Tuisila Kisinda. Unafahamu huyu ni winga wa kulia wa Young African aliyekuwa, kwa maana sasa hivi tayari mpunga ulishaenda Young African na tayari ashaenda kusaini huko Morocco, moja kati ya vilabu vya Waarabu huko, na unaambiwa kwamba atakuwa anatumika huko. Sasa unafahamu ubora wake, moja kati ya winga ambaye alikuwa ni msumbufu ndani ya ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu alikuwa na mbio na kasi, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweza kuwatoka mabeki, na mabeki walikuwa wakiweza kucheza nao walikuwa wako makini kwa sababu wanafahamu shughuli yake. Sasa unafahamu kuhusiana na Tuisila Kisinda kwa kuuzwa kwake, Yanga wameweza kupewa shilingi milioni 347,850 kama uhamisho wa kuweza kumtoa Young African na kumpeleka huko Morocco ambako ameenda kucheza soka lake la kulipwa. Sasa unafahamu kuhusiana na Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia afisa habari wa zamani ama mstaafu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu anapokuwa ameweza kusikia jambo kuhusiana na Young African, unafahamu pia ukiachana na ushabiki wake na klabu ya Simba, pia huwa kama vile ana mapenzi hivi na Young African. Sio mimi sasa hapo siongei, naongea kama mimi yani, lakini huwa nahisi kama vile ana mapenzi na Young African kwa sababu kuna vitu huwaga haachi kuvizungumzia, hususan kama hili jambo la kuuzwa kwa Tuisila Kisinda kama vile limemtachi hivi. Ngoja nikusomee kile ambacho alichokisema Haji Sunday Manara. Unaambiwa jana, kwa siku ya jana Haji Sunday Manara wakati yuko kule Dubai aliweza kuzungumza na engineer ambaye ni rafiki yake, pia ni kiongozi pale ndani ya Young African, na kuweza kumchana kuhusiana na alichokifanya kuweza kumuuza Tuisila Kisinda. Akamwambia, mimi sio shabiki wa Yanga, lakini kumuuza Tuisila sio wakati sahihi. Akamwambia mnashiriki klabu bingwa, mngemtumia vizuri angewasaidia. Sio kila kitu ni cha kuuza. Hapa mmejichanganya. Msimu ujao mtakula nyingi, haki nawaambia. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara. Unaambiwa alipoweza kumpigia simu injinia na kuweza kumwambia kwamba hapa wamejichanganya, hapa wamebugi kuweza kumuuza Tuisila Kisinda, ilikuwa sio wakati sahihi. Wewe kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unahisi ni wakati sahihi?